Yeah, so guys, venye kunaenda ni kama Larry Madowo ataomba serikali, itabidi ameomba serikali ya Tanzania msamaha because venye kunaenda na serikali ya Tanzania, hata mwenyewe anasikia pressure imekuwa noma sana.
Sijalipwa na mtu yeyote kuchafua taswira ya nchi yeyote, msidanganywe. Bongo wameshindwa kukanusha tulichosema katika ripoti zetu. Kwa hivyo wameamua kunishambulia, kueneza uongo kunihusu na kazi yangu, lakini ni sawa, si mara ya kwanza.
Because report kutoka kwa serikali ya Tanzania inasema kwamba Larry Madowo hakuwahusisha.
Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania alidai kwamba CNN haikumshirikisha tukiandaa ripoti yetu ili atoe upande wa serikali.
Unaona, so Larry Madowo alijifanyia vitu kivyake. Now Larry Madowo alifanya hii kitu kwa sababu wa Tanzania, okay, the journalist wa Tanzania wenyewe wa huko walikuwa wameogopa kuifanya. So Larry Madowo akaona juu siwezi enda huko, wacha nitaongelesha Tanzanians hapo TikTok wanitumie videos tufanye at least 1 2 3. Ndio maana video za mauaji ama ya kitu ambayo ilitendeka Tanzania hivyo ndio ilifikia Larry Madowo.
Watanzania, naomba usaidizi. Tunaandaa ripoti CNN kuhusu kilichotokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wengi wamefariki, lakini wanahabari wengi wa Bongo hawana uhuru kusema ukweli. Kwa hivyo nitumie video kama ulirekodi wewe mwenyewe, hujatumiwa na mwingine. Niko kwa inbox, DM iko wazi.
But unaweza kuwa unajiuliza hii story ilianzia wapi? Una get? Now, kulikuwa na ile wakati yenye date 29 before election, okay, hiyo wakati yenye ilikuwa wapige kura, hiyo ndio siku yenye vita ilianza. Now baada ya vita kuanza nini, like maandamano ilianza hiyo siku, una get? So baada ya maandamano kuanza, obvious serikali lazima itake kuonyesha wasee bado iko rada, unaona? So wasee, kuna watu waliuliwa, kuna watu walipigwa marisasi, kuna watu waliuliwa kabisa, unaona, na bado kuna watu walishikwa. So baada ya hiyo, baada ya Mama Samia kuapishwa, now Larry Madowo akajitokeza akasema ni aje tunafaa kuunda at least documentary watu wajue ni nini ilifanyika tarehe fulani, kuanzia tarehe fulani, kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani hadi tarehe fulani, sawa sawa. So obvious Larry Madowo hangeweza kuenda Tanzania kwa sababu Tanzania kwanza hairuhusu vitu kama hizo kufanyika. Unaona, like wewe tu huwezi kuwa umetoka from nowhere ukuje kudocument vitu za hapa na sio wenyewe hatujakupatia ruhusa. Sawa sawa.
Why am I not covering the election in Tanzania and the aftermath, and I'm all the way out here in Las Vegas? The simple reason is that Tanzania does not like independent critical reporting. To operate in the country as a foreigner, I need media accreditation, so essentially permission from the government. And historically, Tanzania does not issue these permits. It used to be a problem even under President Magufuli. It has not gotten better under President Samia Suluhu Hassan. Could I go as a tourist because I don't need a visa as a Kenyan? Yes, but I'm not allowed to report in that status. I would be in violation of the law. I could be arrested, deported, or worse. And we know what Tanzania does to people they don't like. Even Tanzanian journalists find it hard to operate. They are harassed, they're intimidated, they're beaten up, they are arrested, and sometimes they're disappeared. Even for this election, there are Tanzanian journalists in the country who are not accredited to report. And I know many foreign reporters who applied for accreditation and they were rejected or they just did not hear back.
So Larry akaona ni aje nita communicate through TikTok at least nipate video zenye tutaunda nazo documentary. Alafu kitu ilifanyika ni ati watu walicooperate wakatumia Larry Madowo hizo ma videos
Ndugu wa Tanzania, asanteni sana tena kwa jinsi mlivyotusaidia kwa hii ripoti yetu ya CNN ambayo imetoka hii leo. Imechukua muda kidogo kwa sababu imekuwa kazi ngumu. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa likizo kwa wiki 2 zilizopita, lakini sijapumzika. Nikiwa Ujerumani, nikaenda El Salvador, nikakuja Afrika Kusini. Nimeshinda nikizungumza na Watanzania, wamenitumia video, mamia ya video na picha. Nimeshirikiana na wenzangu kufanya audio forensic analysis, tukatumia satellite, tukatumia kila kifaa tunacho kuhakikisha kwamba tunasema ukweli ili dunia nzima ijue kilichotokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Asanteni sana, pole na hongera.
na msee akamanage kuunda documentary. Sawa sawa. So baada ya hiyo documentary kutoka, wasee wakaichangamkia, oh nini, ikakuwa inaongelewa kila wakati. Once taarifa imefika CNN ama once news imekuwa published ama imeonyeshwa CNN. Okay, CNN ni one of the biggest TVs Hiyo ni TV yenyewe ukisikia news hapo hivyo jua hiyo ni okay, hiyo ni worldwide TV. Hiyo ni report kutoka dunia mzima. So ni wase wengi wanaiwatch, ni watu wengi wanaifuatilia. So once iko hapo jua dunia mzima imeona. So baada ya documentary kuingia CNN Tanzania, Mama Samia Suluhu pamoja na jeshi yake pamoja na government yake wakajua sasa hapa kimeturamba. Na ndio Mama Samia anasema ni vizuri sana tangu ile wakati ya date 29 nini yao imepungua, like ya okay, mwenyewe alisema vizuri sana imewapunguzia heshima, like imewapunguzia sifa. Sasa wako na sifa mbaya kwa sababu yenye ilifanyika Tanzania haijawahi fanyika kwa miaka mingi sana, si ndio? Tanzania inajulikana kama nchi yenye amani. So hiyo siku ndio amani iliharibika na kila kitu
Nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivyo. Who are you? Niwaulize ndugu zangu, niwaulize, kwao hayatokei? Kwao hayatokei? Tumenyanyua sauti sisi kusema ya kwao. Wanadhania bado wao ni masters wetu, ni wakoloni kwetu. Kitu gani? Ni fedha chache wanayotugaia, ni fedha chache wanayotugaia, na fedha yenyewe sasa hivi haipo. Tunafanya biashara, wao wapate na sisi tupate, ndipo tunaposimamia.
Yeah, unajua kuna wase wana support Lary Madowo, lazima kuna watu wenye hawamsupport okay. Inakuanga hivyo, si kila mtu atakuchukia, si ndio? Kuna watu watakupenda na kuna watu watakuchukia. So Lary Madowo, kuna Watanzania wenye wana support kitu yenye alifanya na kuna Watanzania wenye ambao hawasupport kitu yenye Lary Madowo anafanya kama msee.
Kipara mmoja ambao anatumika na wazungu. Huyo ndo tunamuongelea. Unapatia pointi? What is your business?
So huyu jamaa anajulikana kama Kasipuli. Now Kasipuli yeye anajitanga ama anajulikana kama anajitanga ni kupe ama sijui ndio kunguni, ya like ule ni msee mwenyewe ule ni msee mwenyewe anatambua Mama Samia Suluhu, ya like ule ni diehard wa Samia Suluhu, na ndio maana alikuja Obinna siku nyingine, Obinna Show siku moja akaanza kuongea hizo story za kujaribu kuosha ile government ya Tanzania ya Samia Suluhu. Obinna akamwonyesha huwezi kuja kuongea kitu kama hiyo hapa wakati sisi tuko na macho tuliona ni nini ilifanyika. Like huyu ni msee mwenyewe ata defend government ya Mama Samia Suluhu no matter what, hata kama ameona ndio huyu Mama Samia ameshafanya kitu mbaya, like huyu ni msee mwenye atasimama na wewe hata kama ameona umepiga mtu umemaliza, yeye atasema hapana, wewe ndio ulikuwa na makosa. Sawa sawa. Like huyu ni msee mwenye amesimama na Samia Suluhu. So huyu jamaa yeye aliamua ni hivyo, unaona, na ndio maana ni kama anajenga chuki ye. Okay, yeye ni number one ambaye anajaribu kupinga kitu yenye Lary Madowo alifanya, sababu huyu jamaa anasema vizuri sana, Lary Madowo hakufaa kuonyesha dunia ama hakufaa kupublish hiyo, hakufaa kudocument story yoyote ya Tanzania. Like kama ni story ya Tanzania yoyote angefaa kudocument, ama kutoka Afrika inafaa kukuwa documentary ya maendeleo, sio documentary ya kuonyesha mauaji.
Wewe unaenda mpaka Tanzania, nchi jirani, wewe Mjaluo kipara, unatumika na nani? Unataka kuwa na nia gani? Unapatiwa pointi? Alienda akasema, oh, Tanzania kuna mass grave ambao watu wamewawa. Watu wetu wamewawa Tanzania. Wamemalizwa, wamezikwa kwenye hiyo mass grave. Haya, pale penye unasema ni karibu na mji. Mjinga mgani anaweza kwenda kuchukua mass grave aenda kuzika watu karibu na mji? Mjinga mgani anaweza kwenda kusema kwamba hapa ndo kuna mass grave? Haya, akipiga pale na satellite pamekauka. Penye kumechimbwa na kumewekwa watu inamaanisha kulichimbwa kulikuwa na excavator, kwa sababu ulisema ni mass burial imefanyika. Mbona hujatuonyesha picha ikichimbwa hiyo kaburi? Mbona hujatuonyesha picha mwili zikiwekwa? Unaenda unapata pale kumekauka kama hii, unapiga satellite unasema pale ndo walizika. Unadhania wanajeshi hawana forest pale penye wanaweza kuzika watu? Huyu ni kibaraka ambaye anatumiwa na wazungu kuharibu nchi za Kiafrika. Na tunamwambia bila kublink macho yetu, kwa sababu sisi hatuombi na hatusujudii makafiri ambao ni wazungu. Tunamwambia peupe ya kwamba stop being used by the white. Tanzania kulikuwa na maandamano ambayo iko sawa, ambao watu wanajitokeza kufanya maandamano ya amani, lakini kukatokea na wahuni ambao waliingilia. Hawa wahuni walipoingilia maandamano kama haya, ikakuwa ni ya kwamba kuna watu paka wanabakwa, na hawa wahuni walikuwa na intention ya kupindua serikali ya Mama Samia Suluhu. Hizi ni vitu ambazo haziwezi kuongelewa. Ninaambia Watanzania ya kwamba yale ambayo yaliongelewa Na kipara Mjaluo yote wakae chini wajiulize ya kwamba mvua ilianza kuwapigia wapi. Pendeni nchi yenu. Huyu ni kibaraka ya wazungu.
Like call a spoon a spoon, si ndio? Kama makosa imefanyika imefanyika. Sio kila siku mtakuwa mnafurahia. Kama makosa imefanyika imefanyika.
Huwezi mwandishi wa habari kwenye chombo cha habari chenye heshima unakwenda unaandika story, unasema nimezungumza na nesi mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe. What is that? Is that journalism? Msemaji mkuu wa serikali yuko hapo, hujamuuliza. Kwa hiyo umekwenda kutafuta nesi ambaye jina lake hataki litajwe, na msemaji mkuu wa serikali yupo, viongozi wa serikali wapo, serikali ipo. Avoid bias and conflict of interest and being transparent about your sources and mistakes. Lazima uwe mwazi. Huwezi ukasema kuna hili jambo limetokea. Ha, umelipata wapi? Si lazima useme. Si ndio uandishi wa habari?
So venye kunaenda ni kama Lary Madowo itabidi tu ameomba Watanzania msamaha, aseme yenyewe poleni kwa kudocument story ambayo si hamkutaka ni document, because Tanzania wanasema yeye hana evidence, like aliuliza nani akifanya, unaona, aliuliza nani akifanya, na kama ni ukweli mbona usituambie kitu fulani na fulani ilifanyika? Like kuna wasi wanapeana kuna mtu anaweza kwambia okay, mimi nakupatia hii story but usiseme ni mimi. Hivyo ndio news hufanyika na documentary na reports, si ndio? Yeah, mtu atakwambia okay, niko na hii story but usiseme ni mimi nimekwambia, like disclosed. Unaona, usijaribu kuniweka wazi ama ni aje. Wewe tu mimi nimekupatia story hii, ndio video na hivi na hivi ndio ilifanyika. Anaona, make sure umesubscribe kwa channel, at least umeshare and money support, si ndio? Adios.